Biashara imeendelea kuwa ngumu kwa ushirika wa viwanda vidogo mkoa wa Dar es Salaam DASICO baada ya mapato kushuka kwa asilimia 50 ya lengo walilojiwekea la kupata shilingi milioni 140. Akitoa taarifa ya utendaji wa ushirika katika mkutano wa mwaka, mwenyekiti wa DASICO Mfaume Yusuf amesema kutokana na bei za malighafi za mbao na chuma kuwa juu, wameshindwa kuuza bidhaa wanazotengeneza kiwandani hapo. Aidha, katibu meneja wa DASICO Rashid Ali amesema wanalenga kuhamia katika eneo lao jipya la viwanda lililopo Pugu Kinyamwezi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambako watahitaji kuwa na mashine mpya zitakazozalisha bidhaa zenye ushindani katika soko.
Soko limekuwa tatizo, na kwa sababu kazi zetu sasa hivi zimekuwa zikiigwa na watu wengi na vyuo vingi, kwa hiyo swala la soko kwa kweli limekuwa tatizo sana. Tuna kitengo cha mifuko ya karatasi nacho vile vile hicho karibu kinakata roho, kwa sababu mifuko ya plastiki bado imekuwa inazuia soko letu la mifuko ya karatasi. Hali kadhalika pamoja na malighafi za mbao, kwa sababu sisi tunatengeneza bidhaa za mbao. Bidhaa za mbao, mbao zimekuwa ghali sana sana sana.
Labda tuboreshe vifaa ambavyo vya sasa ambavyo tunavyovitumia, kwa sababu ukiangalia vifaa vinavyotumika ni vifaa vya tuseme ni analog. Sasa labda kitu ambacho tutafanya, labda tujaribu kuleta vitu vya teknoloji kama mashine na vile vile mabanda na utaratibu wa kazi lazima vile vile uboreshwe. Pengine hayo ndo changamoto ambaye currently nina face hapa.
Tuhitimishe kwa kupata viwango vya kubadilisha fedha za kigeni, fahirisi za masoko ya hisa ya Afrika Mashariki na kimataifa, pamoja na bei za bidhaa muhimu katika soko la dunia.